Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni kipindi cha kwanza, dakika 45, 45 zingine tumezimaliza leo. Kwa hiyo leo naweza kusema kwamba hii hatua ya kwanza tumemaliza, tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuendelea. Hilo ndilo kubwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya. Mpaka leo tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kubwa kuliko yote ni kuwashukuru wapenzi wetu wa Simba, wanachama, wapenda soka waliojitolea kuja kuwasupport vijana wao na mwisho yote tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuendelee kusapotiana, tuwape support vijana wajue kwamba kuna watu wako nyuma yao ili wao waweze kutimiza wajibu wao vizuri. Mambo ya mpira, sometimes substitute is gambling. Wewe umpeleke mchezaji kwenda kukosea, lakini inatokea hayuko vizuri. Kwa hiyo si tatizo kubwa sana. Hakuna asiyemjua Sakho kwamba uwezo wake ukoje. Tumefanya substitute lakini hakuperform vizuri. That's football. Kwa hiyo wala si tatizo kwamba ni tatizo kwa yule ameingia amefanya vibaya. Hapana. Huo ndio mpira, imetokea. Basi yale mapungufu ambayo yamejitokeza tuende kuyafanyia kazi, tuone kwamba next time tukifanya hivi tena basi iende vizuri kama vile inavyohitajika na jinsi wapenzi wanavyotaka. Sio inatoa ishara gani? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kufanya kitu perfect 100% kwenye 90 minutes. Never ever. Kwamba hayo ndiyo mapungufu ambayo yakitokea kwenye mchezo, mimi kama mwalimu na technical bench yangu tuenda kuyafanyia kazi ili next time yasitokee, kwa sababu mpira unapocheza au mechi unapocheza unajifunza yale mazuri, yacha mapungufu tu. Kuna mazuri pia yamefanyika ambayo yamepelekea mpaka tumescore 2 goals. Sasa yale mazuri tuenda kuendeleza yawe mazuri zaidi ili tuweze kufaidika nayo, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi ili yawe, yani kama sio kuyaondoa kabisa, basi tuyapunguze kwa asilimia kubwa, ili mwisho wa yote kwa tukicheza mechi yetu tuwe salama. Dija ni mchezaji wa Simba na wachezaji wote wasajiliwa na Simba wakati wowote.